Septemba tarehe 21, maelfu ya watu walikusanyika Uhuru Park Nairobi katika kuonyesha mshikamano na Palestina tangu wito wa Free Palestine. Dereva wa pikipiki na magari walifanya msafara wa motorcade kutoka sehemu mbalimbali, bendera za kauli mbiu ya maandamano hayo ilikuwa nikitaka Palestina waweze msaada wa kiraia na misingi ya kimaadili. Walioshiriki walikuwa ni watu wa madhehebu mbalimbali, Waislamu, Wakristo pamoja na viongozi wa waandishi wa haki za kibinadamu, siasa za imas na viongozi wa misikiti wamekusanyika mstari wa mbele katika kuandaa na kutoa hotuba matukio haya. Mapendekezo na matakwa ya waandamanaji nchini Kenya. Waandamanaji wameitaka serikali ya Kenya ichukue ikiwemo uwazi wa misimamo ya kidiplomasia kuhusu vita vya Gaza, upande wa haki za kibinadamu, kulinda raia na kuhimiza uamuzi wa UN uliopo. Pia wito kuanzia hadhi zinazohusisha na Israeli kama njia ya kuonyesha onyo. Waandamanaji wametoa msaada wa kibinadamu donations kwa ajili ya Gaza, chakula, vifaa vya matibabu na misaada mingine. Mwangaza wa umma juu ya msimamo wa serikali. Kuna maoni wazi misimamo yake mara au haijaenda na matakwa ya wananchi katika swala hili. Mfano, baadhi ya waandamanaji wamesema serikali imekuwa kimya kuhusu machafuko ya Gaza au haijaenda tu. Ni mataifa mengine mbalimbali yamejitokeza katika wito huu wa kuendelea kuisaidia Free Palestina ili iachiwe na iwe huru. Mataifa mengine yameendelea kuandamana kama ilivyoshuhudia, maandamano yametokea takriban mataifa mbalimbali ili kuweza kulipinga hili linaloendelea nchini Gaza, Palestina, wakitaka Palestina iwe nchi huru. Shuhudia barabarani hapo Uhuru Park yakitoka maeneo mbalimbali kuhakikisha wanaitaka Palestina iwe taifa huru. Vita hivyo vimechukua muda mrefu takriban vikiendelea kati ya Palestina na Gaza, vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini. Mpaka leo hii mataifa mengine makubwa, ushawishi mkubwa, amekuwa kimya mpaka sasa, hatujashuhudia ukiachana na Marekani ambayo inaisaidia Palestina. Kwa taarifa za kimataifa na kitaifa, mimi ni Hassan Sadam na hii ni Mtitu Media. Hakikisha umetuchagua sisi kwa kusubscribe, kuruhusu notification ili kwanza kupata taarifa tunazokuletea kila muda, kila saa. Thank you and stay tuned.